Ni neema ya pekee na nikusalimu kwa jina la Yesu. Leo tunapata kujifunza jambo hili. Haya sita ukianza kuyaona, jua nyota yako ipo inatumiwa na mtu mwingine we bila kujua. Maandiko yanasema kwamba Yesu alipozaliwa kwenye kitabu cha Mathayo 2:9-12, nyota ya Yesu Kristo ilipoonekana, watu wa mamajusi wakaja wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini pia wakaonywa ndotoni wasimrudie Herode, kwani Herode alitaka kumwangamiza Bwana Yesu ili atumie utukufu wake, ili aharibu utukufu wake. Kwa hiyo kwenye maisha na safari yako, huenda kuna watu wanapambana kukutafuta ili wakuue, au wengine pia wameweza kuiba nyota yako ili waitumie kwa mafanikio yao. Sasa usipokuwa makini na kufanya haya nitakayokuelekeza, huenda utazidi kuwa mhanga mkubwa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Ishara hizi sita usizipuuze. Cha kwanza, kila unachokifanya hakifanikiwi. Si kusema kwamba unafanya vitu visivyo sahihi, hapana. Muda mwingine unajitahidi sana kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, unafanya vitu sahihi, muda mwingine kwa kufanya utafiti na kujikita kabisa kwa kuzingatia mambo ya msingi, lakini unafanya hayasimami, yanafeli, hayaeleweki. Sasa maisha hayo yanaweza yawe ni ishara kwamba nyota yako imeibiwa. Lakini pia utachunguza kama matendo yako ni mazuri, lakini bado mambo hayafai, jua hapo ni hatari. Muda mwingine matendo yako yanaweza yafanye mafanikio yako kutofanikiwa. Lakini kama matendo yako vizuri, lakini kila unachokifanya hakifanikiwi, rafiki yangu, anza kuchunguza mara mbili mbili. Huenda kuna mikono ya adui inalenga kuharibu maisha yako. Lakini cha pili, unaota unatumikia au unatumiwa na mtu mwingine. Unaota labda mara uko uchi, unaota mara unatembea njia panda, unashangaa unatembea haufiki unakoelekea, unashangaa unatumiwa na watu, labda unakuta unawafanyia watu ndotoni, labda unawamulikia watu na tochi, labda yani unakuta unafanya vitu ndotoni kwa ajili ya kuwatumikia watu, na hausemi kwamba unawatumikia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, bali kama mtumwa. Sasa ukiona ndoto ya hivyo zinajirudia, jua roho yako imeshachukuliwa na neema ya Mungu imeshabebwa na upo unatumika kwenye madhabahu ya kishetani. Tatu, unashangaa unalima au unavuna, wenzako wanachukua au wanakula. Ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu tunaona wana wa Israeli walikuwa wakilima, wakati wa mavuno wa Midian wanakuja wanaiba. Sasa kwenye maisha unaweza ukute una Wamidian wengi. Wewe unapambana, unajituma, unawekeza, unafanya kila kitu, lakini hakuna kitu kinachosimama. Ukiona hiyo level imefika kwenye maisha, rafiki yangu, unahitaji ukombozi. Jua roho wa giza yupo anatumia maisha yako. Nne ni mikosi isiyokwisha inakuandama kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa biashara yako, kwa huduma yako, kwa marafiki zako, kwa watu wanaokuzunguka. Kila fursa inafunga, kila hali inaharibika, kila unachokianza hakisimami, kinaoza. Ukiona hivyo, jua kuna watu wanacheza na nyota yako na maisha yako. Lakini pia unashangaa ni mtu ambaye tano, unapenda waganga kuliko watumishi, unapenda shetani kuliko Mungu. Ukiona hivyo, jua maisha yako yameshageuzwa, kwa sababu ili shetani akudhuru lazima akupeleke gizani, na kumtumikia shetani au kumtangaza shetani au kwenda kwa waganga ni sawa na kufungulia milango ya mapepo, ni sawa na kufungulia giza na kuingia kwenye sehemu ya giza. Ukiona umefika hiyo level, jua kuna adui amekuconnect na giza ili azidi kukupiga kirahisi. Ukiacha kwenda kwa waganga leo, na kwa uhakika wenda maisha yako yataanza kufanikiwa. Lakini sasa huna muda tena na neno na maombi, kufunga, kukesha, hauna tena muda na Mungu. Muda mwingine wewe umegeuka kuwa ni mpinga Kristo, umekuwa ni mtu ambaye humwamini Yesu. Ukiona mtu yeyote hamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, jua yule mtu amesha jiconnect na nguvu za kichawi, na huyo mtu ataathirika na ataumia. Maisha yako hapa duniani usipoweza kuyatetea, kuna watu wanataka waharibu maisha yako. Leo nataka pia nikukumbushe, unapoona hayo yanaanza kutokea, zingatia kushughulika hivi. Cha kwanza, omba rehema na mlilie Yesu ili akusaidie, kwa sababu kupigwa kwa Yesu, kufa kwa Yesu, alikufa kwa ajili ya maovu, dhambi na mateso yetu. Kwa hiyo tunapomlilia tukaomba rehema, Atatusikia, atatusaidia na kuturehemu. Cha pili, uwe tayari kuishi maisha masafi na matakatifu, lakini pia usiache kusamehe na kuomba Mungu akusamehe pia. Baada ya hapo, unachotakiwa kufanya ni kuanza kuamini kwamba sasa matokeo yale yamepatikana. Unapoomba rehema kwa kumaanisha, kwa kugaragara na kujitoa mbele ya Mungu na kuwa tayari kuungama dhambi zako mbele yake Yesu na kuwa tayari kubadilika na kuziacha, ndugu yangu, utafanikiwa. Lakini usipoacha, rafiki yangu, hakuna chochote utakachokuwa unafanya. Baada ya hapo, anza kutamka ushindi, anza kutamka neema, anza kutamka uwezo, anza kutamka mamlaka, anza kutembea na uhakika hapa duniani na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.